Leo nataka kusimulia hadithi ya wapenzi wawili, na hii ndo hadithi yao.
Hello, naongea na Beni? Unaweza kufika kwenye TV station yetu leo? Tumesikia una historia kweli kuhusu mapenzi. Labda unaweza kuja kusimulia?
Okay, sawa. Bora nife. Kila kitu katika dunia ni uongo. Ni uongo mtupu.
Kwa nini unadhani kufa ni suluhisho la wewe kuacha kufikiria jambo hili? Hmm? Hujui kama unategemeka kama nguvu kazi ya taifa.
Kila mtu atakufa. Labda nataka nitangulie kabla mapenzi ya Mungu. Mapenzi yanaumiza, Rosie. Mapenzi yanaumiza sana. I loved her so much. Dunia iko fair.
Wamejuana kwa miezi 6 sasa. Wamekuwa zaidi ya marafiki. Liz alikuwa mcheshi mbele za Beni. Kitu pekee alichomfundisha Beni ni sawa tu na mtu anayeupenda mwili wake na kuupulizia marashi ili unukie.
Hey babe, nimekuletea chakula.
Mi sijisikii kula.
Hivi unaweza kuniambia kwa nini hujisikii kula ama kwa nini hupendi kula?
Beni, mi sijisikii kula.
Psst. Okay, poa.
Yaani Liz wala hakupenda kula.
Leo nataka nikufundishe kitu kipya kabisa, my love.
Midomo yao ikikutana, upepo mwanana hupuliza na amani ya moyo hutawala.
You're so beautiful, my love. I love you.
Utanikumbuka sana wewe.
Umefall so hard.
No, no, no. Hapana. Wewe ndo umefall so hard kwangu. Baby pole.
Me and you tutaona. But nakupenda sana Ben.
Yeah, I know. Psst, najua. So hard. Nakupenda pia.
Wewe ni mtanashati sana mwanaume wangu.
Pia nawe ni mrembo sana mwanamke wangu.
Hello. Hello. Hello babe, uko wapi?
Nipo kazini babe. Umekula?
Hapana, mi sijakula.
Kwa nini hujala? Unapaswa kula. But anyway,
Please babe, nilikuwa na hamu ya kwenda na wewe beach.
but babe.
Babe, please. Kumbuka ulisema kwamba utanitimizia kile ninachokihitaji. Babe bana.
Alright, I'm coming. Samahani, tutamaliza siku nyingine. Kwa leo hizi ni nyingi mno.
Hapo ndipo mambo yalipoanza kubadilika.
Ah. Mama. Ah.
Yaani kama Beni angeweza kumlipa mtu anayetoa baraka ya ugonjwa, basi angefanya hivyo, maana hakuwa tayari kumwona hata akiumwa. Hiyo ilimuumiza sana.
Hey boy. Umekuwa hapa tangia muda. Ungeenda ukapumzike basi.
I'm good. Nataka kukuambia maneno matamu. Nakupenda. Nakupenda sana. Haijalishi jinsi gani wewe ulivyo. I just love you. Naomba niende nje mara moja.
Hapo ndipo nikatambua kuwa kile ukipendacho ndiyo sadaka ya kupendeza mbele za Mungu. Lakini nikajipa imani, japo najua Ben hatoweza bila Liz.
No. No. No, no, no. No, no.
Moja ya ndoto zangu ni kuishi na wewe milele, kuishi na wewe milele, kuishi na wewe milele. Moja ya ndoto zangu ni kuishi na wewe milele, kuishi na wewe milele, kuishi na wewe milele. Umeondoka sawa, ila roho yangu inauma kipenzi. Ningekuwa na dawa, ningekupa unywe. Umeondoka sawa, ila roho yangu inauma kipenzi. Ningekuwa na dawa, ningekupa unywe. Oh, basi natamani pendo langu lisije kuwa kama wale walojaa sifa za kufananana. Ah, basi natamani pendo langu lisije kuwa kama wale walojaa sifa za kufanana. Oh, mapenzi,
Vidonda vya tumbo kwa Liz. Nini kweli? Mbona imemchukua ikiwa kwenye steji ya kwanza tu?
mapenzi,
Kwa nini haikuleta taarifa ili amwage Ben?
mapenzi,
Psst.
mapenzi yanahitaji muda. Yeah. Oh, oh, oh.
I'm done.
Pole sana Ben. Rest in peace Lizzy. Na hiyo ndiyo hadithi yao.